Kwa bahati nikaenda nikalishika ile dressing. Ile kitendo cha kushika tu pale kwenye dressing, kama palikuwa pana shoti, hali ya kuwa hapana umeme. Nilirushwa na nikaekwa upande, nikapoteza kama dakika 10. Baadaye ndo nikapiga kelele, akaja mtoto wangu kuja kuangalia, akaona ni moto unawaka, basi akakimbilia kuchukua maji akazima mle kwenye dressing.
Hayo ni baadhi ya matukio yaliyowahi kuzikumba familia tofauti tofauti hapa Zanzibar, ambapo katika hali isiyokuwa ya kawaida familia hizo zimewahi kukumbwa na hali ya taharuki kwa kufikwa na kile kinachosemekana ni moto wa maajabu. Kwa mara nyingine tena, taharuki ya matukio kama hayo imeikumba familia ya Bwana Masud Hamis Juma, mkazi wa Miembeni, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, ambapo ameiambia KTV TZ Online baada ya kufika katika eneo la tukio ya kuwa kwa zaidi ya mara moja nyumbani kwake kumekuwa kukiwaka moto ambao mpaka sasa hafahamu nini chanzo chake.
Chanzo cha moto huu ukweli kabisa ni utatanishi. Ulianza uwani pale, mke wangu ule ukawahi kumwingia kidogo kwenye nguo, Mungu akajalia tukauzima, hakuathirika. Baada ya hapo tukashtukia moto ukaanza chumba kidogo kwenye pazia hapa, pazia kama hili lilikuweko hapa, nikauzima mimi mwenyewe kwa mkono. Nikasema basi ili pazia tulitoe, nikatoa cherehani hapa tukalikata sehemu ile iliyoathirika, nikalishona, nikaliweka hapa. Ili la hapa lilikuwa kubwa ndo nikaliweka tena mlangoni. Sasa na ikiwa chakula kutaka kula, mjukuu wangu akanambia, babu kuna moto huku chumbani. Tukatoka, umeanza ncha ya kitanda. Haukutambaa, maana moto wa nini utakuwa unatambaa unauona. Tumeona tumeshtukia vuvu. Tukauzima, tukapiga kelele, majirani wakaja, alhamdulillah, tukashirikiana, tukauzima. Awamu ya mwanzo hiyo. Tukakaa labda siku mbili hivi, siku tatu. Tukasema tusomeni dua kidogo. Tukaita wataalamu wa dua, tukaomba dua. Ala, ile dua siku ile tulisoma dua, labda kwa siku ya pili ukaanza tena. Na unaanza kuanzia saa 7, saa 8 mchana. Hii awamu ya pili ndio ilikuwa mtihani mkubwa. Maana vyumba vyote vine viliingia moto. Unazimwa huku na huku mzee Masudi uko moto, tunazima huku. Na huku uko moto, tunazima huku. Sasa tukaa tunazima moto na kutolewa vitu nje, na vitu vilioathirika vingi sana. Matandiko, nguo zote tutakwenda mtazo tumefunga bahasha. Hata humu ndani kulala tangu juzi hatujalala, tunaambiwa tusilale.
Masikini familia ya mzee Masudi haijui kama imemkosea nani, wapi na lini.
Sasa mimi la msingi naloliona, kama kutakuwa kuna mtu tumemuudhi, basi tunamwomba samahani au aje tumuombe samahani. Lakini sisi imani yetu hatujamuudhi mtu. Tunazungumza na watu vizuri, lakini binadamu ndo binadamu. Unaweza kusema hiyo uko right, kumbe unazungumza vingine. Sasa hasara tulopata kubwa, matandiko. Hivi juzi nilikwenda kununua tandiko moja, nilikusudia ninunue mawili, ika roho yangu nzito nikachukua moja. Na kidogo limepata fash fash. Na mingine ndio imeungua kabisa, mingine nishakwenda tupa ya usufi. Maana ile kuogopa usufi, moto wa usufi una hatari. Tushakwenda kuutupa.
Labda ni kipi ambacho kina kuonyesha kuwa moto labda pengine ni wa kutatanisha na sio labda chanzo ni kitu fulani? Kipi ndio kinakuonyesha kuwa
Moto huu unaweza kusema wa kutatanisha. Hakuna chanzo cha fulani kwamba labda kibiriti au kibatari au jikoni kina mama wanapika labda chechea. Huu moto wa kutatanisha. Maana unaweza kukaa hapo ukaona uko pale. Uko pale unaambua uko pale. Wewe tazama namna hii nyumba vyumba vile vimeungua moto. Tazama hapa huko haukufika huko. Vitu vyote naona viko katika hali. Lakini kutaharuki ya ule moto tulitoa vitu vyote tukabakisha labda ile friji. Lakini vitu vyote tulivitoa nje na kwa majirani. Hapa hakufika naona, maana kama kutambaa moto si unauona unapokwenda. Hapa pote safi, hapo pote safi, lakini vyumba hichi, chumba hichi, vyumba kule, vyumba vine vyote athari ya moto umepata.
Mzee Masudi mpaka sasa amekosa ufumbuzi wa jambo hilo, ndio hapo akatumia fursa hii kuomba msaada wa aina yoyote ili kuweza kulitatua tatizo hilo.
Mimi wito wangu mkubwa, swala hili ni swala kila mtu analijua hatari yake.
Na athari yake. Sasa kama kutakuwa kuna msaada wowote, bismillah, tunaokaribisha, kwa sababu sisi ni wanadamu, tuna watoto wanasoma, sisi wengine tushastaafu, mpaka tugaiwe hela na watoto, na huwezi kumwambia mtoto kila siku leo mwanangu yuko hivi hivi. Watoto wetu wa sasa tunawajua, Lakini kama kutatokea msaada, alhamdulillah, tutafarajika. Vitu vya jikoni vingi vimeungua, na nitafurahi tukitoka hapa nikaonyesha mabahasha, maana yake mpaka sasa mabahasha tu, yaani yako mabahasha mengine tumekunja kwamba nguo zote zimeungua.
KTV ilitaka kufahamu, je, kuna historia ya kutokea matukio kama hayo ndani ya shehia hiyo? Ndiyo, tukazungumza na sheha wa shehia ya Miembeni Ali Abdalla Kidemere, ambapo anasema kweli tukio hilo limetokea, lakini hakuna historia ya matukio kama hayo ndani ya shehia yake, ambapo pia amewataka wanajamii katika shehia yake kuwa kitu kimoja na kuacha kufanyiana ubaya.
Tukio la moto wa maajabu, hii ni mara ya pili kutokea katika sehemu ya shehia ya Miembeni. Na kwa ufupi hilo tukio nimelipata na mimi mwenyewe nilikwenda kushuhudia hiyo sehemu ambayo imetokea tukio. Sikushuhudia moto wa maajabu, lakini nimeshuhudia tukio ambalo limetokea katika hiyo nyumba ya mhusika. Hilo ndo tukio ambalo nimeliona kwa sasa. Kwanza nianze katika shehia yangu ya Miembeni. Kama kuna watu wana mchezo wa kuchezeana, basi bora waache warudi kwa Mungu. Na kama kuna watu wamekosewa, basi ni bora kwenda kumwambia yule mtu live kabisa, waombane samahani. Huu si mchezo mzuri. Haya ni maisha na hapa tunapita tu. Kwa sababu unapomfanyia mwenzio ubaya unategemea nini? Kwa hiyo si vizuri kumtendea mwenzio ubaya alafu wewe ukakaa pembeni ukawa unacheka.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, nini maoni yako kuhusiana na matukio haya ya moto wa ajabu ambayo mara kwa mara yamekuwa yakitokea watu tofauti tofauti na kuwasababishia hasara kubwa katika familia zao? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.